Tuingie. Wewe Noa, Noa, fungua mlango tuingie. Angalia Noa, tunakufa. Fungua mlango.
Haleluya, watu wa Mungu, leo nataka kukujulisha kuwa ni kwa nini nyimbo za Mbarikiwa zina baraka ya kuokoa na kuponya na uwezo wa kumbadilisha mtu. Unakuta ni wengi wanaoimba tenzi, ni wengi ambao wanakuwa wanaimba nyimbo za kila aina, yaani wimbo wowote ule unakuta akiimba, ukisikiliza nyimbo zake, yaani kuna kitu fulani kinachokuwa kinaingia ndani na kuonyesha kwamba Mungu yupo. Wengi wameimba tenzi, lakini unakuta ukimsikia yeye kuna kitu cha ziada ambacho unakuwa unakiona katika zile nyimbo zake. Leo nitaka kukujulisha ni kipi hicho, yeye kuna siri gani mpaka yuko hivyo. Unakuta nyimbo zake ni tofauti na za wengine. Wengi wanaimba, lakini za kwake zinaishi na kuishi, hazichuji leo wala kesho. Unakuta kila siku unaposikiliza zinazidi kukuuisha moyo wako siku hata siku. Kuna nini? Kwanza kabisa ni nidhamu alionayo katika huyo Mungu anayemwabudu au huyo Mungu anayemtumikia. Unakuta mwenzetu ana nidhamu ile ile katika Mungu, yaani nidhamu yake haijaibadilika, haijaibadilishwa na chochote, haibadilishwi na umaarufu, haibadilishwi na kwamba labda sasa hivi, zamani labda alikuwa hana watu, sasa hivi labda ana watu wengi, haibadilishwi na chochote, haibadilishwi na chochote. Nidhamu yake katika Mungu, yaani ana nidhamu moja kwa huyo Mungu. Ukimwangalia kile alichokuwa anakifanya kabla hajawa maarufu, ndicho unakuta hata sasa anakuwa anakifanya. Nia yake aliyokuwa nayo wakati ule hajawa maarufu, unakuta nia ile ile inaendelea. Wakati wengi wakipata vitu fulani, unakuta wanakuwa yani wanabadilika, wanabadilisha staili za kumwendea huyo Mungu. Yani wanabadilika, ni kama unajua Mungu yeye ni yeye yule jana leo na hata milele. Lakini sisi katika njia zetu za kumwabudu Mungu, yani kama kuna wakati uliwahi kuokoka, unakuta huyu mtu zamani kabla hajawa maarufu, kabla hajafanikiwa, hajawa na watu wengi, alikuwa ni mtu yani ana nidhamu kwa Mungu, alikuwa ni mtu ambaye nitakuta yani ni anaomba, lakini baada ya kufanikiwa tu ni anabadilika. Lakini kwa Mbarikiwa unakuta ana nidhamu ile ile kwa Mungu, ana nidhamu ile ile. Nataka nikuonyeshe kwenye clip hizi zinazo, yani tuvipande na kuwekea tuvipande hapa mbele. Nataka uangalie. Ukiangalia nidhamu yake ya maombi, unakuta ni nidhamu ya Upentekosti ile ile, Upentekosti ule ule wa kizamani. Yeye unakuta ile nidhamu ipo mpaka sasa. Hebu angalia hii clip, angalia vile anavyoomba, alafu muangalie mwimba tenzi yoyote au mwimba nyimbo yoyote yule, mwimbaji yoyote, angalia, je, anaweza kufanya kama hiki? Hebu tazama.
Damu yako inene mema, damu yako inene mema mama, damu yako inene mema mama, damu yako na inene mema mama, damu yako, damu yako na inene mema, damu yako na inene mema, damu yako mama, damu yako, weka alama ya damu yako juu ya mwili wangu.
Lakini pia wachungaji wengi unakuta kwenye maombi wenyewe, unajua maombi hayanaga umeyazoea. Maombi hayanaga kuwa mimi ni mzoefu. Kila siku yanakuwa na changamoto, na kila siku yani kushika wingu, yani usitegemee kila siku, kwa sababu unakuta kuna wakati umeomba kwa neema kweli, lakini unakuta unasema kesho na kesho nitaomba kama hivi na kesho nitaenda, lakini unakuta wingu halisomi wingu kabisa. Kwa unakuta wachungaji wengi sana wanapokutana na hiyo, kwa unakuta wao wanaacha na wanakuwa wanataka, wanawaambia wengine, wanaunda vikundi vya maombi vya kuwaombea wengine. Wanaunda vikundi, yani kwamba yeye anakuwa ndio anaendelea na mambo yake, lakini kikundi cha maombi ndio kinaomba kwa shida zote alizonazo. Unakuta anaandika pale orodha, anaorodhesha pale mahitaji yake, anawapatia wale wana maombi ndio muombe. Lakini unakuta kwa yeye, yani yeye Mbarikiwa kwenye maombi ni anaenda yeye.
Anaenda yeye mwenyewe mbele za Mungu, anapeleka shida yake yeye mwenyewe mbele za Mungu kwa staili kama hizi.
Weka muhuri wa damu, weka muhuri wa damu katika maisha yangu, weka muhuri wa damu katika maisha yangu, weka muhuri wa damu, weka muhuri wa damu, weka, weka Baba, weka
Haya, hapo ni wakati wa kuomba. Kukuta mtu ambaye anaomba kwa namna hiyo ni adimu sana, lakini wakati wa kumsifu Mungu, siri nyingine, wakati wa kumsifu Mungu ni anasifu, yani kama vile yani mshirika ambaye yani sio mchungaji. Wakati wa kumsifu Mungu hakai ofisini, hakai ofisini, lakini pia haonyeshi kwamba ile labda na mimi ni baba, nina watoto wa kiroho watanitazamaje. Wakati wa kumsifu Mungu na yeye anakuwa mtoto kweli kweli, na yani anajichanganya humo, na unakuta anahitaji yani, naye anamuonyesha Mungu kwamba Mungu ni kweli, hata mimi umenisaidia, hawa watu ni kweli wananiita baba, lakini Mungu nawe ni baba yangu, na mimi Mungu umenisaidia, na mimi nakusifu Mungu uliyenisaidia, na mimi bado nahitaji msaada wako. Unaona kabisa yani hayuko kisasa, ni kama wachungaji wa kisasa. Kuthibitisha hilo, hebu tazama klipu hii. Leo hii ni mara chache sana kukuta wachungaji wako kwenye mikesha, kwenye ibada za mikesha. Ni mara chache sana kukuta wachungaji wako kwenye hizo ibada, mara chache sana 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 sana. Yani hata ukimuona leo ujue kuna mambo yamempiga, yamemvuruga, kwa ameona tu aendepo akakeshe. Lakini yote anakuwa anakiachia kikundi cha maombi. Lakini kwa sisi hapa toka kanisa limeanza kuna mkesha, Ijumaa ni siku ya mkesha. Hiyo Ijumaa hauwezi ukamkosa Mbarikiwa kwenye hayo maombi, huwezi ukamkosa. Huwezi ukamkosa. Hata kama hayupo hapa Mbeya, ujue uko aliko huko na yeye anakesha, yaani hajawahi kukosa kwenye hayo maombi. Na wewe ukimkuta ni anaomba, yani anaomba naye kama washirika wengine. Anaomba, yani naweza niseme tena wakati mwingine anaomba zaidi yetu. Anaomba zaidi yetu mpaka ukimtazama hata kama ulikuwa umechoka unaona ngoja na mimi niendelee kuomba kama baba anaomba kwa namna hii, baba haja, yani ni hajawahi kukosa, na hamasa yake unakuta iko juu. Na mara zote huwaga anasema kwamba hebu kwanza tutazame hapa alafu ndo nije nielezee. Hebu angalia, ni mkesha huu wa Ijumaa. Ni mkesha Ijumaa. Yaani unakuta muda mwingine ukimkuta hata kama amechoka, ukikuta labda kuna sehemu labda amejikunja amesinzia, mpaka unasema chumba chake ni kiko hapa hapo kanisani, na kiko yani mlango wake wa kuingilia ni huko hapa hapo kanisani. Si angeingia tu hapo, angeweza kuingia na kujiegesha na kwamba amkage tu ule muda wa kumaliza maombi. Lakini unakuta yeye ni anakomaa, kama ni nje kuna baridi, kama ni kanisani unakuta ni hapa hapo na yeye yupo. Haogopi kwamba washirika wataona labda nimewavunja moyo, labda nimesinzia hapo hapa, haoni shida. Lakini wachungaji wengi walishaachaga kitambo, walifanyaga hivyo zamani wakiwa kwenye wokovu ule wa kwanza wa Pentecost wa kizamani. Lakini sasa hivi wanaona ni ushamba.
Sasa hivi dawa ni kuwa tu na watu ambao unawaambia kaombe, muombeeni nini kakikundi kama ombi kwamba mumuombeage mchungaji, mumuombeage, lakini ukweli ni kwamba baraka zaidi wataiona wale wanaoomba, lakini yeye mchungaji atapoteana sana. Hebu itazame hii kwenye mkesha wa Ijumaa. Huwa inakuwa
Wewe ni akili kamili. Wewe ni akili kamili.
Mkute kwenye kusikiliza, mkute kwenye kusikiliza. Ni mwanafunzi mzuri sana. Ni mwanafunzi mzuri sana mpaka sisi ambao unakuta kuna wakati tunapataga vipindi vya kuhubiri hubiri, unakuta yani kuna mengine yani tunahubiri yani watu hawaelewi, lakini yeye unakuta anakuwa anatafunia na watu wengine, unakuta yeye yani akiwepo yeye tunakuwa tunamtazama hivi, baba anasikiaje? Unakuta yani vile anavyoitikia amen, anavyoitikia amen, unakuta inakupa hamasa wewe ambaye ndio umesimama. Haangalii huyu labda ni mtoto wangu, huyu labda ni mke wangu, huyu ni mke wangu. Akiwa darasani, akiwa ni kanisani, ni yuko kama wanafunzi, yani kama wanafunzi wengine, na wakati mwingine naweza nikasema anatuzidi. Nidhamu kwenye kusikiliza ni ile ile ya mwanafunzi mchanga. Unajua mtu akiwaga ndo anaokoka na kuwaga na kiu ya kutaka kusikiliza kila kitu, kila mwalimu akisimama anamuelewa. Lakini wahubiri wengi kwenye kusikiliza, unakuta akisimama mhubiri mwingine, wao wanakuwa ofisini. Wao wanakuwa ofisini wanaendelea na majukumu mengine. Lakini sivyo ilivyo kwake. Yeye unakuta saa ya kusikiliza ni anasikiliza kweli kweli. Nataka uangalie hii clip inayofuata vile ambavyo anakuwa anasikiliza, pa kuandika na yeye anaandika kabisa na masomo kabisa. Kama ni kitabu kinasomwa, unakuta vile vitabu ameandika yeye mwenyewe, lakini na yeye anafungua na yeye anavyo vyote. Na unakuta anafungua na anasoma kabisa. Kulikuwa na haja gani ya kusema na yeye asome? Kulikuwa na haja gani? Si akisema kwamba tu mimi ndo nimeviandika, najua hiki kiko sehemu gani, hiki hapa najua kiko wapi, lakini naye anasoma. Mkute kwenye kuandika naye anaandika, ni mke wake amesimama pale. Yaani hili ni janga la dunia. Mhubiri kumsikiliza mke wake, mke wake anahubiri kumsikiliza kwa namna kama hii. Hiyo ni adimu sana, ni adimu sana. Kwanza anajumlisha na vile anavyokoseaga koseaga nyumbani, lakini pia ni mke wangu kwanza najua atakachohubiri. Kwa unakuta ni rahisi sana hata kuingia kuchati, mawazo kuwa mbali, lakini unakuta hata kama somo wengine tulikuwa tuelewi, lakini kwa kumwangalia tu yeye vile anavyokuwa anaitikia, basi watu wa Mungu utaelewa tu. Lakini pia ni mwanafunzi mzuri, mzuri sana, mzuri sana. Yaani ndio maana unakutaga mimi mwepesi sana kujibu mtandaoni, unakuta watu wanaposema kwamba huyu mtu yaani anaonekana na dharau, anaonekana na kiburi, sio mtu anayetaka ushauri, lakini kiukweli ni mwanafunzi mzuri sana. Hakuna mchungaji ambaye, hebu iangalie clip, iangalie alafu uta comment hapo.
Usiongeze kazi kabla haujaongeza hatua moja ya ibada. Hapo tayari, si ndio? Mwanzo 26 mstari wa 25. Hivi tutaviandika tu 26 25 Mwanzo, alafu Mwanzo 35 29, Mwanzo 35 mstari wa 29, Mwanzo 25 mstari wa 8, Mwanzo 25 mstari wa 8.
Hivyo ndivyo vitu ambavyo vinafanya azidi kustawi sana. Na vyote hivi vinafanyika sio labda nimeshoot labda ni ibada tu, kwamba labda ni ibada tu labda ya siku moja. Hapana, sio ibada ya siku moja. Siku zote zote ukija utamkuta hivyo. Na wakati mwingine pia hata sisi watoto tunakuwa tunabadilika kiurahisi, ni kuona vile ambavyo tunamuona yeye nidhamu yake vile ilivyo.
Wengi sana unakuta natamani kuwa na watu kama Mbarikiwa, lakini huyu Mbarikiwa ni kwamba yeye ametangulia kwanza kwa matendo na yuko hivyo. Kwa hiyo unakuta hata sisi imekuwa ni rahisi kutufundisha kwa sababu anasema nifuateni mimi, nifuateni mimi, yani fanyeni hivi kama mimi ninavyofanya hivi. Na hata asiposema fanyeni hivi, unakuta hata sisi wenyewe tukimuona tu tunajua tu kabisa kama sheria ya baba yetu inaonekana hii ndio sheria yake, hivi anavyofanya hivi, na mimi nataka kuwa kama babangu. Kwa kuwa nataka kuwa kama babangu, hebu ngoja nifanye kama hivi anavyofanya, ngoja nifanye. Unakuta imekuwa ni rahisi sisi kumuelewa na tunabadilika kirahisi, kwa sababu yeye ambaye ndo kiongozi, hakuna mahali ambapo anapwaya, hakuna mahali ambapo anakwama, hakuna mahali ambapo anakuwa nyuma, hakuna. Hivi ndo vitu ambavyo vinafanya yeye aendelee kuwa juu siku hata siku, na tenzi zake ziendelee kuponya siku hata siku. Wengi hata tuliopo Kikosi Kazi hapa tumevutwa na nyimbo. Mimi mwenyewe nikiwepo nimevutwa na wimbo wa Cha Kutumaini Sina, ndio ulionifanya hata niache nyumba yangu na kuamua kuja Mbeya ili niweze kwenda. Kuta unaangalia unaona kabisa, mbona huyu mtu ni kama, mbona huyu ni kama mtu ana Mungu kweli, mbona watu ni kama kweli yaani wanavyoimba wakisema nampenda Yesu kuliko mke wangu, naona ni kweli kabisa huu moyo. Lakini wengi wanakuwa wanaongea, lakini unaona tu kabisa ni tenzi nimesikia. Kwa hiyo hivi ndio vitu vinavyofanya Mbarikiwa aendelee kugusa mioyo ya watu wengi sana, hata moyo wako. Amen. Mtoto wa Simba ni Simba.
Ninakupenda.